Moja kwenda bendi nyingine. Mchezaji anaweza kahama kutoka Simba kwenda Yanga au kutoka Liverpool kwenda Manchester United, kutoka Barcelona kwenda Real Madrid. Kwa hiyo sio kitu kipya katika context yoyote ile au katika muktadha wowote ule. Kuhama ni ukomavu. Utasikia wachezaji wanasema nahama na kwenda kutafuta changamoto mpya. Utasikia mimi nahama naenda kuangalia mazingira mapya. Kwa hiyo inategemea. Sasa ukija kwenye siasa ni kukomaa kwa demokrasia, kwa sababu una trace back kwa nini vyama vya siasa vinaanzishwa. Kwa nini tulianzisha vyama vya siasa? Vyama vya siasa vinaanzishwa kwa sababu mbalimbali, na kutokana na hizo sababu watu wanajiunga na hivyo vyama. Kila mtu anasikiliza chama cha siasa, anasikiliza sera, anasoma katiba, anasoma falsafa, anasoma miongozo mbalimbali ya hicho chama. Sasa kupitia hivyo vyote alivyovisoma, akisikiliza wanayoyasema viongozi wa hicho chama, anajiunga na hicho chama. Now it comes time kwamba huyu mtu anaona kwamba kile kilichomsukuma kujiunga na hicho chama hakipo. Na kama kile kilichomsukuma mtu kujiunga na chama fulani hakipo, analazimika kuondoka kwenye hicho chama ili kwenda kutafuta hicho kitu mahali pengine. Nitakupa mifano. Moja, wakati mimi najiunga na Chadema mwaka 2004, way back 2004, watu walio ni impress mimi kujiunga na Chadema kwa Freeman Mbowe, alikuwa Chacha Wangwe. Actually wao wawili ndio wali influence kujiunga na Chadema. Sasa tumekwenda kwenye siasa. Actually mimi nimekuja kuchukua kadi ya Chadema mwaka 2007. Lakini mpaka nachukua kadi ni kuwafuatilia hawa viongozi wakuu wa Chadema wakati huo. Sikia wanasemaje, wanazungumzaje, unaona fika hatua unatamani kuongea kama Mbowe au unatamani kuongea kama Chacha Zakayo Wangwe. Unajua kuna namna Wangwe alikuwa anazungumza bungeni, unasema hey, bunge hili hapa. Kwa hiyo kuna vitu lakini vile vile unasoma katiba inasema sisi tunaamini katika nguvu ya umma. Kwamba people's power, wananchi ndio waamue mambo ya nchi yanavyokwenda. Sasa tumekwenda, imefika hatua ambayo kuna mambo ambayo hayatekelezeki ndani ya chama. Tunalazimika kuondoka. Mwaka 2015 aliondoka Edward Lowassa Chadema, na ni CCM, akaenda Chadema. Kwa issue iliyoleta mjadala, waziri mkuu mstaafu kuhama chama sio, na ilikuwa ni mawaziri wakuu wawili. Sasa leo wakati nakuja hapa nikawa na tafakari, hivi watu wanapohama kutoka chama tawala kwenda chama cha upinzani is okay, ila wakihama kutoka chama cha upinzani kwenda chama kingine cha upinzani au chama tawala au wakaachana na hicho chama tu, hawajasema wanaenda wapi, is it a problem? Mimi sidhani kama inapaswa kuwa shida. Na tumeona kati ya mwaka 95 mpaka 2000 kulikuwa na kuhama kwa watu mbalimbali. Augustine Lyatonga Mrema alikuwa CCM, akatoka CCM akaenda NCCR, akatoka NCCR akaja TLP mpaka anafariki akiwa TLP. Lakini kulikuwa na watu kama Masumbuko Lamwai walitoka CCM wakaenda NCCR, wakatoka NCCR wakarudi CCM. Ni kwa sababu kuna vitu vinavyokuwa vinawasukuma kutoka ama wanapokuwa kwenye chama kimoja kwenda chama kingine. Hata of course hata ukienda Kenya, siasa za Kenya kwa mfano ambazo ndio tunajifunza mara nyingi, utaona watu wanahama kutoka chama kimoja kwenda chama kingine. Kuna chama kinavunjika kabisa kinaundwa chama kipya, au kuna vyama vinaungana, pamoja na kwamba kuna shida fulani zinazokuwepo za kiitikadi, wanaungana. Sasa nini kinatokea Chadema?
Nini kinatokea au nini kimebadilika mpaka unasema kuna kitu kimeondoka Chadema? Sababu kwenye maelezo yako umezungumza kuhusu Freeman Mbowe, ni yeye pekee kuondoka kwake ndio watu mnaondoka?
Hapana. Kuondoka kwa Freeman Mbowe ni jambo moja, na hakuna mtu ambaye anaweza akasimama leo akasema kuondoka kwa Freeman Mbowe was a problem. Hakukuwa shida kwa sababu si ni demokrasia, na mimi nilikuwa kwenye senta ya uchaguzi ule. Uchaguzi ulikuwa huru na haki, sio? Kila mtu aliona kura zimepigwa hadharani. Ukienda kwenye michakato ya kampeni kwamba kuna rafu zilifanyika kwenye kampeni, that is another thing. Lakini kitu ambacho wananchi, wanachama, watu wanaofuatilia masuala ya kisiasa nchini walifuatilia kwenye mkutano mkuu wa Chadema tarehe 21, kila kitu kilipelekwa step by step na mambo yakafanyika hadharani. Kila mtu aliona, hakuna sehemu kulikuwa na shida yoyote. Shida inakuja sasa baada ya watu kuingia madarakani. Tunaona kwamba hata katika mazingira ya kawaida Of course mwenyekiti wa sasa wa Chadema aliahidi kwamba ataishughulikia secretariat. Kwa hiyo tulikuwa tumeshajiandaa kushughulikiwa kwa sababu alisema atashughulikia secretariat. Kwa anasema secretariat haina weredi, akasema ataishughulikia. Na bahati nzuri watu waliamua kujishughulikia wenyewe. Kwa hiyo 90% ya wajumbe wa secretariat ya Chadema wakati ule waliondoka wenyewe, wala hawakufukuzwa. Yeah. Kwa hiyo watu pekee ambao tulibaki kwenye secretariat ni mimi ambaye niliteuliwa tena na katibu mkuu, nikabaki kwenye nafasi yangu, na Mheshimiwa Catherine Ruge akateuliwa kwenye nafasi ya mtaalamu wa masuala ya jinsia. Sasa katika mazingira yale tuliokuwa tunafanya siasa, unaishi katika kipindi ambacho unaona hupendwi, huthaminiki. Yani labda sijui niiwekeje, niiweke hivi. Mimi ni katibu wa secretariat, right hand man wa katibu mkuu wa chama. Sio? Lakini unaweza ukazuiwa kuingia ofisini kwa mwenyekiti wa chama. Yaani mwenyekiti wa chama yuko ofisini kwake, katibu mkuu anakuambia document hii ni sensitive, mpelekee mwenyekiti akasaini. Unampelekea mwenyekiti ofisini kwake, unazuiwa na walinzi wake kwamba huwezi kuingia. Katibu wa secretariat ya kamati kuu unazuiwa kuingia kwa mwenyekiti wa chama wa taifa ofisini kwake, kwenye ofisi ambayo ni jengo lile jengo, kwa sababu kama ni jengo la umma maana yake ni kwa umma wote including me. Unazuiwa kuingia kwenye ofisi ya mwenyekiti wa chama wa taifa. How do you feel, katibu wa secretariat ya kamati kuu ya chama? Na sio kwamba unafanya vitu binafsi, unakwenda kwa ajili ya vitu vya kitaasisi. Katibu mkuu amekupa document, peleka. Lakini ikatokea kwamba mimi kitu kilicho ni aggrieve, sijui wengine, lakini mimi nilikuwepo kwenye kikao cha kamati kuu tarehe 10 na 11 Machi. Nikashuhudia hatred ya hali ya juu sana. Yaani picha yangu ilitoka niwe kwenye kikao cha kamati kuu. Watu wakaanza kusema huyu anatafuta nini humu kwenye kamati kuu? Anatafuta nini kwenye kamati kuu? Yakasema matusi yote mzee. Yaani siku ile kwenye Twitter, sijui kwenye Instagram, kwenye kona zote za magrupu ya WhatsApp ya Chadema. Mtu aliyekuwa ana trend siku ile tarehe 10 mwezi wa 3, you can trace it back, alikuwa ni Julius Mwita. Anatafuta nini huyu kwenye kikao cha kamati kuu? And I was like, kumbe sihitajiki. Sikujua mimi actually nika realize kumbe sihitajiki. Nika realize pale. Baadaye nikaelezwa kwamba mwenyekiti amesema, kwa sababu siku ile kama mtakumbuka tarehe 10 ndio tulikuwa tuna msiba wa Profesa Philemon Sarungi. Kwa mwenyekiti wa chama na makamu mwenyekiti wa chama siku ile bara hawakuja kwenye kikao, walikuwa kwenye msiba wa Profesa Sarungi. Kwa hiyo wao wakawa wameona ile picha Julius Mwita yuko kwenye kikao. Wakajiapiza wakasema huyu kesho tunamfukuza kwenye kikao cha kamati kuu. Wakakaa kikao Seacliff, wakaazimia kwamba kesho, kwa sababu kikao kilikuwa cha siku mbili, wakasema kesho tukija kwenye kikao tunamfukuza Julius Mwita kwenye kikao.
Sawa, tutakuja kuendelea hapo Mwita, wakati unatupa hiyo.